Yes, habari gani mwana Sultan Uwezo TV? Leo tunajifunza kitu kingine kabisa ambacho nimetumiwa message na watu tofauti tofauti, email na vitu vingine na macomment. Huwa wanajiuliza sana kuhusiana na mambo ya streaming. Je, mtu anapata shilingi ngapi akiwa na streaming milioni 1 kupitia mitandao ya kijamii kama digital platform ambazo tunasema labda kama Tidal, Boomplay, Spotify, Apple Music, Pandora, Napster na vingine. Sasa basi kabisa, kitu cha kwanza cha msingi ambacho kinachoangaliwa huwa anaeleza toka vipindi vilivyopita ni kwamba je, hawa watu wamesikiliza wakiwa nchi gani na hizo stream wamepata. Kwa mfano kwenye streaming, labda tuseme nchi ambayo kidogo nimepiga calculation ni nchi ya Marekani. Kwenye nchi ya Marekani leo nitakuletea list ya baadhi ya mitandao ambayo ukifikisha streams milioni 1 unapata kiasi gani. Kabla sijaenda kwenye kiasi, lazima tujue kwanza utapokuwa unazidisha, kwa sababu unaenda terms of dollar, utakuwa unazidisha na kiasi cha leo cha Tanzania shilingi dola 1 ni sawa na shilingi 2880. Kwa hiyo nitachokuwa nataja terms of dollar utazidisha na hiyo pesa ya leo. Sasa basi tunaanza na mtandao wa Spotify. Spotify ukifikisha streams milioni 1 unapata dola 4,370. Utachukua 4,370 utazidisha na ile 2,680 ndipo utapata kiasi gani akiwa amepata stream milioni 1 kupitia Spotify. Mtandao unaofuata mwingine unaitwa Apple Music. Apple Music ni kampuni ya Apple ambayo watumiaji wa iPhone, MacBook na tuseme iOS kwa ujumla. Ukiwa na streams milioni 1 unapata dola 7,350. Utazidisha na ile pesa ya Tanzania ni ambayo ni 2,680 ambayo ni kwa leo. Mtandao unaofuata Deezer. Deezer utapata kwa streams milioni 1 utapata dola 6,760. Hivyo hivyo na yenyewe utazidisha pale. Mtandao unaokuja mwingine unaitwa Tidal. Tidal japo ni wengi hauelewi mtandao, lakini ni mtandao ambao kidogo hela yake iko juu. Kwenye streams milioni 1 utapata dola 12,500, utazidisha hivyo hivyo na yenyewe. Mtandao mwingine unaofuata Amazon. Amazon utapata dola 4,000. Dola 4,000 utazidisha kwa ile ile rate ya Tanzania dola kwa dola moja ambayo ni 2,860. Mtandao mwingine unaofuata ni Google Play Music. Google Play Music utapata dola 6,760, utazidisha hivyo hivyo. Mtandao unaokuja funga kazi Napster. Napster utapata dola zisizopungua 19,000, hivyo utazidisha na rate ya Tanzania vile vile. Mtandao unaokuja mwingine unaitwa Pandora. Pandora iko chini. Pandora utapata dola 1,330. Na wa mwisho kabisa ni YouTube. YouTube bwana iko chini, iko chini kwenye watazamaji au wasikilizaji milioni 1 unapata dola zisizopungua 600, 690 kama 700 kasoro. Kwa hiyo inategemeana na wasikilizaji wako nchi gani. YouTube ni mtandao wa chini kabisa. Hivyo basi ukiona streams milioni 1 ndio nimekuwa analyze kupitia Sultan Uwezo Channel. Kwa hiyo sasa wasanii ukisikia amepata streams kadhaa, streams kadhaa inaenda kwamba anapata kiasi fulani. Hasa basi nini kifanyike ili wasanii na waimbaji na wadau wa sanaa waweze kupata pesa nyingi? Wawekeze kwenye swala la kufanya matangazo. Matangazo yawekeze Marekani, Australia, Maldives, nchi kibao ziko nyingi ambazo rate yao kidogo iko juu. Hivyo basi so wafanye kazi kwa bidii, na wengi kwa huku ukanda wa Afrika Mashariki wamefocus sana kwenye YouTube. YouTube hela yake iko chini kabisa, kwenye milioni 1 views unapata dola 690. So far mimi ni hayo. Next time nitakuja na kipindi kingine, nitazungumzia habari za Audiomack na mitandao mingine kwa ujumla na zile challenge zote za TikTok na nini, kwamba wasanii wanaofanya zile Audiomack na TikTok. So far kaa jirani na channel ya Sultan Uwezo TV. Hii ni ya kwetu kabisa. Mimi ni Shed Tizi Vlog aka Shedrack Gideon Mwakarobo. Asante.